Hawapo. Ni wakati mwafaka tupandishe bendera zetu kwenye vijiwe vyote, kwenye misingi yote, kwenye nyumba za wanachadema, na msiogope, vaeni sare za Chadema. Ukitaka kujua sare zetu na tunakubalika, vaa sare, pita mjini. Jiji ni lako, jiji ni lako. Yuko Mungu katikati yetu, tunaye Mungu. Nawaambia kila wakati, Chama cha Mapinduzi sio kinatolewa na mwanadamu, ni Mungu ndiye anaitoa Chama cha Mapinduzi. Haikubaliki tena. Faili la Chama cha Mapinduzi haiko tena mezani kwa Mungu ili kubariki taifa hili. Ukisoma kanuni na misaafu utaona miaka 40, miaka 40. Hawa wako 60, wamefoji miaka 20. Kwa hiyo ni kosa, ni dhambi, ni dhambi kubwa kuwa madarakani hawa. Na ukiangalia, ukichunguza tunapopita, Mungu anavyotupigania. Jamani, kuna kitu Mungu atatuuliza. Mungu atatuuliza kwamba kuna mwanadamu akanyooshewa risasi zaidi ya 35, 16 zikaingia mwilini na zikatolewa 15, akabaki na moja anatembea nayo. 10 risasi tena za kivita SMG, sio bunduki ya kawaida, alafu awe hai. Hii ni historia ya dunia, historia ya dunia. Tumepita mapito mapito. Arusha siwaambii, uchaguzi ule ulikuwa wa marudio mujeti, tulipoundiwa watu wasiojulikana, lakini Mungu ametupitisha kote huku. People, Arusha, amkeni, amkeni kwenye michango ya chama. Join the chain, amkeni. Chadema Digital, amkeni. Arusha mjini tunakwenda kununua printer, tumeanza michango kila kata shilingi 100,000 ili tupate printer ya kuprinti kadi, sio tuchukue hela za watu alafu watu tuambie kadi baadaye, kadi baadaye. Wapi watu wameanza kunung'unika. Changeni, sisi daraja mbili tayari tumejaza hiyo laki, tunaitoa sasa. People, people, ninawahamasisha, tunakwenda kuchukua nchi. Taifa limekwenda, taifa tayari, biashara imeisha, biashara imeisha. Asanteni sana na washukuru sana. Tunakwenda kupata katiba mpya. Jitoeni, nimesema tusikilize amri toka juu. Wakisema tuingie barabarani, wote tutoke, hatuwezi kufa siku moja wote, haiwezekani.